Bwana mpiga picha maarufu wa Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri kwenye industry hapa ya upigaji picha, basi nikimzungumzia Lukamba Official, kwa wakati huu basi ameamua kuirudisha familia yake kama ilivyokuwa hapo awali. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe ili kuwa kwanza kupata notification na mambo kadha wa kadha kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye basi nakuletea mchongo mzima. Bwana Lukamba ambaye ni kijana mdogo lakini aliweza kuwa na wanawake wawili kwa sababu yeye ni Muislamu, so akaamua kuwa mke wa kwanza nikimzungumzia Shu, lakini akaachana naye, akaja sasa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kufikia stage ya kumuoa ambaye anakwenda kwa jina la Cecy. Tukumbuke kwamba Cecy alikuwa ni Mkristo lakini akaamua kubadilisha dini na kuwa Muislamu ili kuweza kuolewa na mwanakaka huyu hapa ambaye anakwenda kwa jina la Lukamba. Kwamba kama tunavyojua basi mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja bwana. Kwa kuwa kuna zile dramas, kuwa kuna zile malumbano ya hapa na pale kwamba Lukamba bwana umemuoa Cecy, kwa yale mambo ya ukewenza akawa yanaendelea kwamba huyu anapostiana vijembe, wanasemana, wanachambana kama wanawake, kama tunavyojua kama ni asili ya mwanamke kwamba anavyokuwa ameona amepata mke mwenzie au yeye ametoka kwenye sehemu ambayo yeye alikuwa anaipenda akaenda sehemu nyingine, so vijembe vimekuwa ni vitu vya kawaida sana. Sasa bwana mwanakaka huyu hapa baada ya vijembe sasa kuwa vingi, unatumbuke kwamba Lukamba Sheig kuaga na mtoto na Shu, kama nikizungumzia kwamba wako na mtoto na Shu, mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa tu, ambako sasa bwana Lukamba ameamua kupost picha ambako ikiwaonyesha yeye pamoja na wake zake wakiwa wote wawili, na akimuonyesha basi Cecy ambaye ni mke wa pili akiwa amembeba mtoto wa Shu. Kwamba tukumbuke kwamba awali walikuwa ni wanaugomvi, lakini baada ya vurugu mechi, unajua kwamba wahenga wanasema kwamba hakuna marefu yasiokuwa na nchi, so wakaamua basi kupatana, wakaendelea kuwa pamoja. So wakaamua sasa kupost video ikionyesha kwamba wako hospitali, kwamba wana enjoy, wana have fun huku mtoto wa Shu akiwa amebebwa na Cecy. So kukawa kuna baadhi ya comments zikawa zinasema kwamba oh bwana wambea, sisi tutaweka wapi sura zetu, tulikuwa hatutarajii hichi kitu kutokea, kwa nini Lukamba ameweza kuwakutanisha wanawake wawili wakapendana, wakawa marafiki tena, wakati walikuwa mara nyingi wanapostiana vijembe, wanasemana. Na kwenye moja interview Shu alishage kusema kwamba anampendi Cecy kwa sababu anamchukia mtoto wake, kwa sababu kuna siku bwana Shu ilibidi wakutane na Lukamba kwa ajili ya mtoto wao, lakini Cecy sasa akampigia simu Lukamba na Lukamba alikuwa ameweka loudspeaker, akasikika kwamba Cecy anasema kwamba nini umeenda na mama wakati ilibidi tu uende na mtoto. So akawa anasema kwamba kile kitu kilikuwa ni kibaya, lakini kwa wakati huo basi wamepatana mpaka imefikia sasa stage ya Cecy kwenda kumbeba mtoto wa Shu, lakini wakiwa wanaonekana na nyuso za furaha na upendo zaidi. Lakini si kwa mara ya kwanza kwa wasanii hawa hapa kuonekana wakiwa na wake zao, lakini wakawa wamependana. Tumeshawahi kumuonaga pia Mzee Yusuf ambaye alikuwa na wanawake ambao wote wameweza kukaa sehemu moja, wakawa wanapendana, wanapatana na vitu kama hivyo. Hapa tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Endelea kuwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe, endelea kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine.